Leo kichwa cha ujumbe ni kwamba hakuna aliye na uwezo wa kukuzuia kuingia katika hatima yako isipokuwa wewe mwenyewe. Nirudie tena. Haleluya. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kukuzuilia wewe kuingia katika hatima yako isipokuwa wewe mwenyewe. Ina maana adui mkubwa wa mafanikio yako na hatima yako ni wewe mwenyewe. Niko na hakika kila mtu maishani mwake ako na mtu anayelaumu kwa sababu ya mianguko yake. Kila wakati ukianguka kuna mtu wa kulaumu. Kila wakati ukifanya kitu na kuwe failure kuna mtu wa kulaumu. Tunaishi maisha ya kulaumu wenzetu, kulaumiana wenyewe, kulaumu wanaotuongoza, kulaumu waliotangulia, kulaumu wazazi wetu, kulaumu mababa zetu, kulaumu wachungaji wetu. Lakini hakuna siku mwanadamu ataketi aseme naweza kujilaumu. Kila siku unalaumu, unalaumu. Kuna mama moja aliniambia, mimi nilikuwa napenda kusoma nikuwe daktari, lakini kama sio kijana aliyenidanganya akanipa mimba, leo ningekuwa mbali. Nikamwambia hapana, sio hivyo, jilaumu kwanza, maana wewe alipokuuliza ndiye ulisema ndiyo pasipo kufikiria na pasipo kuhusisha Mungu. Yule mama, hey, pastor ameniambia nini? Nikamwambia yes, you are the one to blame yourself first. Yule mama akarudi nyuma, na kweli kuanzia pale akajirundia, akaondoa yule mtu kwa moyo wake, akaanza kufocus na maisha. Focus with your life, focus with your life. Endelea kutazama mwelekeo wa maisha yako, naye Mungu wa mbinguni atakutangulia, ataongoza hatua zako, wala hautaanguka, bali utaishia kwa mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Na kanisa lote kwa sauti liseme amen. Wakati niliingia kuhubiri hapa sikujua kama nitahubiri kwa haya madhabahu, lakini Mungu alijua. Si ni kweli jamani? Nilipokuwa naongeongea na mchungaji sana sana, nikamwambia, na ukitaka kunijua zaidi basi pigia katibu wa CPTC hapa Dar es Salaam, Mama Janet Mabondo. Mama hapa akaniambia, namjua mama yule. Mimi ni mdogo wa Shemani katika Dar es Salaam. Wanajuana na mama yule. Pia hapana, Roho Mtakatifu ananihakikishia wewe ni nani. Kwa hivyo Roho wa Mungu lazima atuthibitishe na atuingize katika mafanikio yetu katika jina la Yesu. Inua mkono wako sema, Roho wa Mungu, maisha yangu yako mikononi mwako. Usikubali niangamie wala niondoke duniani mpaka niingie kwa hatima yangu, kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Unajua, kabla sijasoma Biblia, kule kwetu Kenya watu wanapenda kutoa sana. Kuna kabila moja la Wakikuyu Kenya. Hilo kabila limebarikiwa na ndilo linatingiza uchumi wa Kenya. Makabila mengine yanapenda tu kulaumu kabila lile, lakini ukweli ni kwamba hao watu kama ni Mungu wa kweli wanamtafuta, kama ni Mungu wa mashetani wanamtafuta. Popote watapata baraka watatafuta, na ni watoaji. Na unapokuwa mtoaji, haijalishi ni madhabahu gani unatolea, hayo madhabahu yatariakti kwa ajili yako, ila kwa muda. Lakini madhabahu ya Mungu wetu tukiyavumilia na tutoe maisha yetu kwake na vitu vyote na mioyo yetu kwake, lazima atariakti. Na atakapoanza kuriakti, lazima maisha yako yatapanda juu na utasonga na utaenda mbali katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Naongea mambo ya Mungu anayeweza, si Mungu asiyeweza. Kuna miungu isiyoweza na kuna Mungu anayeweza. Haleluya. Ndio mwimbaji akaimba wimbo akasema, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tuimbe sote. Anaweza.
Kweli. Sema Mungu wangu anaweza. Mungu wangu anaweza. Naomba utusomee Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 15, Genesis chapter 15 verse 1, na usome mpaka pale mwisho, na usome kwa haraka. Tutege masikio yetu tusikize neno hilo, maana mahubiri yatakuwa masaze na maombi yatakuwa kwa uzito mwingi seo, na Bwana atawapeleka kiwango kingine. Tuseme amen. Tusikize neno ile.
Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena.
Hebu rudia tena.
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena.
Baada ya mambo Tuseme kwa sauti, baada ya mambo Baada ya mambo Ina maana kuna mapito utapitishwa.
hayo. hayo. hayo.
Baada ya mapito yako yote, mateso yako yote, mapito na milima na mabonde, baada ya hayo yote, baada ya hayo yote, neno la Bwana likamjia Abrahamu likisema. I like that. Napenda hiyo. I like. Baada ya mambo hayo, ina maana kuna mahali imeanzia, sasa ni muendelezo. Mwambie zako ni muendelezo. Sema muendelezo wa mambo sasa. Hii sasa ndio maana baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu likisema. Endelea.
Usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Hebu kasa hapo. Na usiketi simama. Akamwambia nini? Tuseme kwa sauti.
Usiogope.
Rudia tena.
Usiogope.
Nimependa hapo. Rudia tena.
Usiogope.
Shida yako nini kama sio uoga? Mwangalie mwenzako, mwambie pepo ya uoga naitoa kwa jina la Yesu. Mwangalie macho makali kama anakuogopa niambie. Mwangalie, mwambie pepo ya uoga naitoa. Hamwezi pelekana na mchungaji Zakaria mkiwa na uoga. Hili ni jitu la Bwana hili. Mwanaume asiyeogopa amesimama imara mbele ya hawa watu wote wenye vitambi kama zangu. Aogopi kapepo hata kama ni kale kakutoka Zanzibar baharini. Aogopi. Hili ni jitu la Bwana limewekwa pale. Wewe unakaa hapa kuogopa ogopa. Mungu hataki waoga kanisani. Mungu hataki waoga, anataka wajasiri kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Unajua shida yako ni uoga wewe. Uoga ndio umekufunga. Ibrahimu baada ya mambo hayo, baada amesema, sema tuseme kwa sauti, baada
ya mambo hayo.
Soma Biblia yako.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi Usiogope.
likisema nini? Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie tena kwa ujasiri. Mwangalie tena, mwambie tena. Mwambie leo tunang'oa pepo ya uoga hapa. Mwambie hapa hapa hakuna uoga.
Hapa hapa.
Mwambie kwa Kiingereza hapa tunataka Kingdom Giant.
Kingdom Giants.
Fanya namna isema Kingdom Giant.
Kingdom Giants.
Sema Kingdom Giant.
Kingdom Giants.
Finance. Sema pa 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 pa. Sema financial kingdom.
Financial kingdom.
Sisi tutakuwa watu wa hela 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 hela. Sema hela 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 hela. Ye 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 ye. Leo tunaondoa uoga kwa jina la Yesu. Hata akamwambia usifanye nini?
Usiogope.
Mimi ni nani?
Ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Mimi ni ngao. Ngao ni nini? Ngao ni nini na Kiswahili sanifu? Ngao ni ile inaitwa ile Kiswahili ngao mnahitaji ile. Ni kama mlinzi eh?
Kinga.
Kule kwa tanga longo ile masujaa wanabebanga wakienda vitani. Mkono mmoja umebeba mkuki, mkono mwingine umebeba ngao. Ukitupa mkuki anasuia, ukitupa yeye anasuia. Yeye kasema hivi, akiangalia anatupa yake anajikinga. Yaani anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu. Thawabu ni zawadi papa tunu. Oh my God. Pigia Bwana makofi jamani. Yaani mchungaji, yani Mungu ni thawabu yako. Mungu ni ngao na thawabu yako wewe mwanaume, wewe mwanamke umeketi hapa leo.
Ibrahimu alikuwa ameonyesha Mungu ujasiri. Endelea sasa mpaka umalize na ukimbie.
Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Huyu hatakurithi.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi.
Ndio.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Sasa wewe umewahi uliza Mungu hiyo swali? Ama ni kuomba tu, Mungu nipe ngai, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nipe shamba, Mungu nipe nini? Unaanza kulia machozi pa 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 pa, unakosa maneno, unabaki kulia mama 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 pa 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 mama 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 pa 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 mama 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 mama, masaa mawili ni pa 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 mama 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 pa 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 pa, unatulika machozi, unatoa njazo, lakini kile unachokiomba au kijui. Endelea.
Kisha akamwambia, mstari wa 8, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Hakupasua. Endelea.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema,
Akafanya agano na nani?
Abrahamu.
Sema agano.
Agano. Akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirigashi na Myebusi.
Tupigie Bwana makofi mazuri jamani. Hilo ndilo neno la Mungu la siku ya leo, ambalo nilipokuwa namuomba Bwana anipe neno, akanituma kwa kitabu hiki ili niweze kuzungumza machache kuhusu agano aliloweka na Ibrahimu. Mungu alikuwa rafiki ya Ibrahimu kama vile Mungu ni rafiki leo na Bishop Zekaria na wewe mwenyewe. Mungu anapokuwa rafiki yako, haufai kuishi maisha ya utumwa tena. Wewe uko huru kabisa dunia hii kufanya mambo yako pasipo kuogopa wala kutishwa. Ndio maana Mungu anasema baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu. Ningependa leo nyumbani uende ukaimbe wimbo huu kwa sauti. Maana ya mambo hayo neno la Bwana pia litakukujia wewe. Akanena na Abrahamu akamwambia, hakika Abrahamu usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ibrahimu naye alikuwa ni mtu mwenye maswali. Ibrahimu hakuogopa, akamkondolea Mungu macho, maana alijua yeye na Mungu ni marafiki wazuri. Ibrahimu akamuuliza Mungu, sasa Mungu, umeniambia nisiogope, ndio sitaogopa. Ndio sitaogopa. Umeniambia wewe ni thawabu yangu na ngao wangu, sawa Mungu, lakini utanipa nini Mungu? Ila mimi ni mzee, naenda zangu kupumzika, sina mtoto. Ni nani atarithi nyumba yangu? Nani atatembea? Kumbe hata kurithi ni kazi jamani.
Ndio utakuta mwanaume akipata wasichana tupu anaanza kuhangaika akili. Anataka kijana wa kurithi, ndio wanawake wataolewa tu. Anataka tu kijana atoke katika kiuno chake. Hiyo ndio ilikuwa raha ya Abrahamu. Akamwambia Ibrahimu, hapana Mungu, hapana, utanipa nini? Au yanipa uzao? Mimi sina mtoto, naenda zangu. Nani atakayerithi nyumba yangu? Nani atakayerithi mali yangu? Ina maana Ibrahimu alikuwa na mali, ni huyu Eliasari. Kumbe Ibrahimu alikuwa ameshajipangia mpango wa kando. Kuna Eliasari alikuwa amesaliwa kwa wafanyikazi wake. Ibrahimu akampenda akasema, sasa huyu ndiye atakayerithi mali yangu huyu. Akamwambia Mungu, basi maana hukunipa kitu, huyu mwanaume huyu amezaliwa kwangu ndiye atakayerithi. Ibrahimu, Mungu akamwambia, hapana, huyu hatakurithi, lakini atakayetoka katika kiuno chako ndiye atakayekurithi wewe Ibrahimu. Huyo ndiye atakayerithi mali yako, maana lazima nitakupa mtoto. Haleluya! Mungu akaendelea kumwahidi Abrahamu, akamwambia mambo mengi mengi mpaka akamwamusa katika njozi ya usiku. Akamwambia, simama Ibrahimu, toka nje. Kimzee kikaamuka kikatoka nje kwa ndoto. Ndoto. Unajua kuna watu waliangamizwa katika ndoto. Usikawahi dharau ndoto unazoziota. Kuna ndoto zingine zilikuwa zimebeba hatima yako, ukasidharau au kusiombea wala au kutaka kujua au kuongea na mchungaji wako au kutaka kufuatilia ndoto yako ikaanguka ovyo ovyo. Ibrahimu akatolewa usiku katika njozi ya usiku, amelala, akaambiwa tazama mbinguni, akatazama, kasihesabu nyota ukiweza kuzihesabu. Akampeleka baharini, hesabu msanga wa bahari ukiweza kuhesabu. Hivyo ndivyo utakao kuwa uzao wako. Ibrahimu anaongea na Mungu tu. Ibrahimu anaongea na Mungu tu. Ibrahimu akafika mahali akamwambia, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Nimependa mchungaji wenu anawaingiza. Sema kuingizwa. Unajua kuingizwa kwa baraka baba kuna usungu. Kuingizwa kwa baraka ni kazi. Kuingizwa kuelewa biashara ni kazi. Kuingizwa kuelewa kazi ni kuingizwa kwa utajiri ni vita. Kama kuna kitu shetani anasuilia ni mafanikio kwa Wakristo walokole. Walokole wa Pentekosto hawana sina na ndimi. Ukitaka mulokole aongee kwa ndimi masaa 24, jamani mfungulie mlango wa maombi. Na wajua wanakatakata shetani mpaka wanamkamata ule mikono. Niliona mshirika wangu alikuwa anakamata mapepo ya mababu, mapepo ya nini, na wakamata na wavunja vunja. Nikakondoa macho nikamwangalia anavunja vunja, na wapiga mateke, na warekeke, na kapoke, na weka chini. Yani mpaka anatoa jasho njoacho ile nyembamba. Nikaenda nikanunua maji nikamletea. Nikamwambia kunywa maji sasa baba, pumzika kidogo, mapepo yameangamia kabisa leo. Umeyateketeza na moto sana, yameumia mpaka amesikia uchungu. Wacha nikampeleka kwa ubiri, nikamwambia unajua nini? Mungu ameniambia maombi yako yanafika kwake kila siku, lakini wewe ni mwizi, hautoangi fungu la 10. Wewe sio mtoaji wa sadaka, si ni kweli? Ndio, ni kweli baba. Enda uanze kutoa kuanzia leo, uanze kuomba maombi ya amani na maombi ya kumshukuru Mungu. Wacha nikwambie leo jamani, njintu ni kubwa kuliko mimi. Kitambi kimejaa huku mpaka njushi nimemwambia aende mazoezi. Haleluya. Wewe hujui wakati ulikuwa hujabarikiwa ulikuwa unakaa hapa mbele ukirukaruka. Ulikuwa unakaa hiki kiti hivi. Wewe ulikuwa unarukaruka na kitambaa mpaka unatoa jasho. Saa hii umenunua gari hata hauko tayari kutoa jasho, umeanza kuketi kule nyuma. Na mbele ulikuwa unakaa hapa hapa mbele hapa, tulikuwa tunakuona hapo ukirukaruka hapa mbele tu, tukisema sema tu hapa hapa tu ruka ruka ruka. Lakini saa hii mambo yameingiana kule nyuma. Mungwana, acha ungwana kwako. Rudi pale pale pa kwanza, maana Yesu ako pale pale anakungojea. Mtu wa Mungu aseme amen. Rudi hapa hapa, anza kurukaruka kama zamani. Mimi napenda kuruka. Napenda kuruka kabisa mpaka nasikia nimemrukia Mungu. Haijalishi ngari nilio nayo, haijalishi nyumba nilio nayo, haijalishi mke niliye naye mrembo na kitanda kizuri. Wacha nikwambie, wacha baba yangu afurahi kwa ajili yangu jamani. Huyu akifurahi vyote vitakaa sawa sawa katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu sema haleluya. Piga Yesu makofi jamani leo. Kuna kitu kinazaliwa hapa leo. Leo kuna kitu kinazaliwa kwa jina la Yesu. Ibrahimu akamuuliza Mungu, sasa utanipa, sasa Mungu unipateje kujua utanibariki?
Mungu akamwambia niletee ndama wa miaka 3. Tena na staili zake, sio ndama tu, maana ni ndama. Niletee ndama wa miaka 3. Kondoo mke, sio mume. Kondoo mume wa miaka 3. Alipofika kwa mbuzi akasema na mbuzi mke wa miaka 3. Hakutaka mbuzi ndume, maana mbuzi ndume ni za kutangatanga. Anajua mbuzi ndume ni mbaya mbaya, ni ovyo ovyo tu. Mbuzi ndume sio na maneno mengi mengi mengi. Lakini kondoo mume imetulia. Wale wasee wote wako hapa ni kondoo ndume zimetulia mbele ya macho ya Mungu. Mama, kama umekaa karibu na mzee, muangalie tu, mwambie na mwambie kondoo ya Mungu. Muangalie tu, mwambie kondoo ya Mungu. Usimwogope. Kuna siku mke wangu aliniambia, unajua papa, tukienda kanisani, wakati unaomba sana, uinue mikono juu unatoa masosi, huwa anafungua macho na kuangalia na anaanza kucheka na ndani. Nikamwambia kwa nini? Sababu nimepata kondoo ya Yesu inayopenda Yesu. Haleluya! Pigia Yesu makofi jamani mazuri. Muangalie kama uko na karibu na mume wako, muangalie, mwambie kondoo ya Yesu. Mwambie kondoo ya Yesu. Na kama yuko hapa kwa nyumbani, sema kondoo ya Yesu. Ndio ikiwa kondoo za Yesu asinaga mambo mengi. Sina kuanga tu kama huyu mzee amenyenyekea hapa mbele ya macho ya Mungu kusikiza neno. Mungu akamwambia mbuzi mke, njiwa na hua niletee. Ibrahimu akafanya sawasawa na neno la Mungu. Je, wewe njiangalie, unafanya sawasawa na neno la Mungu ama unafanya sawasawa na mafikiria yako? Ikiwa unataka kurithi baraka za Ibrahimu, fanya sawasawa na neno la Mungu na wewe utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na sote tuseme amen. Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kutoka leo unisaidie nifanye sawasawa na neno lako utakaloliweka kinywani mwa mtumishi wako Zekaria na watumishi wenzake. Murandi ni neno lako, unisaidie nilitekeleze pasipo manunguniko kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Ukiweka biashara ita mchungaji iombee Bwana. Ukipata kazi kama inakalia kiti, muite siku moja kama wakubwa wako, akuye kwa hiyo ofisi yako, umuondokee kwa kiti akalie. Na asunguke nayo kiti kidogo, atamke neno, alafu tena amuke aende na umpatie kamba aende zake. Hiyo kiti hakuna mtu atakalia. Wengine wakikalia watakuwa wanakalia wanachomwa na moto ya madhabahu, wanaondoka wanaenda kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ukipata mchumba, kabla ya kupelekea baba yako, letea mchungaji kwanza madhabahuni. Mwambie papa, nimepata hii ndume, hebu iangalie uone kama itaniweza. Papa anaangalia ndume, anaioji maswali maswali. Papa anakuita kando na kuambia hii ndume tuendelee kuiombea kwanza miezi miwili mitatu. Haleluya. Acha kwanza kupelekwa baharini kwenda kuogelea na maji ya chumvi pale. Mkiwa mmevaa kaputula kwa maji nyinyi wawili na mja tabia mbaya. Isikue kwa kanisa hii kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, unisaidie yale madhabahu yanayonipa chakula, niwe mwaminifu kuyahusisha kwa shughuli zangu zote. Si mtu aseme amen. Unajua anaongea na watu waliookoka leo. Leo tunaongea na watu waliofanya nini? Waliookoka. Kwani watu waliookoka waenda? Si wengine wenu hapa mtatoka hapa baada muende baharini mkaogelee. Na baba ataenda atakaa tu hapo ofisini tu amekalia kiti pale. Hapa tu ndani hapa tu anaona pale tu anakunywa hata maji umpelekee na chai. Wewe acha tabia mbaya. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka wewe. Mwangalie mwenzako, mwambie Yesu ni wa baraka. Mwambie Yesu sio wa maskini. Yesu sio wa fukara. Yesu ni wa baraka. Kuwa mwaminifu kwake na yeye atakuwa mwaminifu kwako. Mtu wa Mungu aseme amen. Ibrahimu hakuwa na roho ya kunungunika nungunika kama wewe. Ibrahimu alikuwa na maswali anamuuliza Mungu. Mungu, sio maombi ya mwaka mzima yasiyotimia.
Namshukuru Mungu ambaye nilikuwa bawabu. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi wa usiku na rungu. Nilikuwa nachunga estate moja, nimeajiriwa miaka 4. Wewe unaweza kuamini nifanye hiyo kazi ya bawabu na rungu? Kwa na rungu pale na nasunga watu wa bunduki. Na rungu usiku. Mimi nimekuwa wa bawabu. Anaitwa mlinzi wa usiku, watchman. Kule Kenya tunamwitanga watchman. Ukisikia mtu akiitwa watchman Kenya ni mtu wa kiwango cha chini sana. Lakini kama uko hapa na wewe ni mlinzi wa usiku, muamini Mungu akubadilishie maisha yako. Wewe sio mtu wa kukaa kwa baridi. Nilimulilia Mungu nikiwa bawabu usiku, siku moja malaika wa Mungu akanitembelea. Na leo maisha yangu yamebadilika sababu ya kuamini na kutazama mbele, hakuna kuangalia nyuma. Tunatembea na Yesu na kuambia hata nikikuta milima nitaifyeka, nitaiweka chini, nitaisawazisha kwa jina la Yesu. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye ulimwenguni, naye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa lote liseme amen. Yaani hii nasikia hapa mkiambiwa, acha nikwambie. Hii mnaambiwa jenga jenga hapa, usisesa nayo. Kama una uwezo wa kutoa milioni zako 10, 20 toa, wacha kulazimishwa. Mkute mhubiri mwambie niko na milioni 10 hapa baba kujenga kanisa. Ng'ang'ania hii, acha nikwambie leo. Nikuonyeshe kitu hapa kwa Biblia. Fungua hapo Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, fungua haraka haraka. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Leo kuna kitu mchungaji anafanya hapa na naamini anakielewa. Fungua Wafalme wa Pili nikuonyeshe kitu pale. Wafalme wa Pili 3. Wa Pili 3. Wa Pili 3, yes, wa Pili 3. Tusomee mstari wa 26.
Biblia inasema, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Ukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Nataka uketi alafu usike hapo tu, usiachilie. Sikiza hapa. Wamoabu wameenda kupigana na Waisraeli. Israeli wakapiga Wamoabu, wakawapiga mpaka ndani ya nchi yao, wakafunga vijito vya maji, wakawafadhaisha Wamoabu, wakarudi katika nchi yao wenyewe. Lakini mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa na Waisraeli, akachukua wanaume 700 wenye kuvuta upanga, wenye nguvu, lakini hawakukidiri, hawakuweza kupiga wana wa Israeli. Mfalme wa Moabu akaangalia akaona hapa nimeaibika. Akaenda akachukua mtoto wake wa kwanza, akamtoa dhabihu ya kuteketezwa juu ya ukuta. Mtoto wake ambaye angetawala mahala pake, akambandika juu ya ukuta, akachukua mkuki akamuua, akamteketeza. Baada ya kufanya vile, majeshi yake yalipata nguvu, yakapiga wana wa Israeli, wakafadhaishwa. Maandiko yasema wana wa Israeli wakakimbia wakarudi manyumbani mwao wenyewe. Nini kilisababisha? Sadaka ya mtoto wake aliyeitoa kwa miungu na mashetani ikasababisha hasira ikawaka ndani ya jeshi la Moabu, nikapiga wana wa Israeli wakaumia. Je, wakati kule nje umeinukiwa na maadui, sadaka uliyoitoa kwa haya madhabahu ina uwezo wa kusimama kupigana vita kwa ajili yako? My God. Ibrahimu alipotoa sadaka ile, Mungu aliweka agano naye, akamwambia Abrahamu, kisasi chako saa 4 kitarudi hapa.
Na lile taifa watakalolitumikia watatoka na mali nyingi. Ndipo wana wa Israeli walipokaa Misri miaka 400, Mungu aliwapendelea, walitoka na utajiri wa Misri kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Ibrahimu, ikanena ikasimama kwa ajili yao. Kanisa la mahali hapa, nina ujumbe kwa ajili yako. Sadaka yako, maisha yako ikanene kwa maadui zako wa kibiashara mnaoshindana nao. Sadaka yako ikanene na laana za nyumbani kwenu. Sadaka yako ikanene na watakao kuinukia katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Leo baba mchungaji, utaniruhusu tuamuse sadaka zote tumewahi toa hapa. Si tutangulie kwa biashara zetu, siende sikatete leo. Leo nasema hata maadui zako leo afadhali wakufe uendelee kwa jina la Yesu. Nasema maadui zako wanaokusuilia leo, hiyo sadaka iende ikatete na wao, waachie maisha yako yawe huru, maisha yako yaachiliwe, maisha yako yaendelee, maisha yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Mwangalie mwenzako, mwambie sadaka yako. Mwangalie macho makali, mwambie sadaka yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena. Hata wokovu ni sadaka ilitolewa na Yesu kwa damu. Alitoa damu ya mwili ya kunuka misumari. Si ni kweli jamani? Hiyo wokovu uko nayo baba, hiyo inaruka, hiyo inafanya rukaruka hapa hivi, inarukaruka kabisa. Unafanya hiyo ni sadaka ile Yesu alitoa pale msalabani. Hiyo kabisa ya kuokoka ni ya bure. Lakini ya kiendelezo sa maisha lazima uendelee kuchochea. Mwambie mwenzako, chochea sadaka yako. Ukiona akwambie kuna kwingine anapelekanga, mwangalie macho makali, mwambie chochea sadaka yako. Mwambie sadaka yako kifunguo sako. Fanya namna hii, sema hewe sadaka yangu leo uwe kifunguo changu. Fungua milango yangu. Fungua maisha yangu. Chochote setani ameninyang'anya, ninampokonya leo kwa uwezo wa sadaka, kwa uwezo wa matoleo. Ninafungua leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu nikupatie siri kidogo. Huyu mfalme ametoa sadaka ya mtoto wake na amepatia masetani. Masetani wakangeuka watu watakatifu wa Mungu, wakawapiga wakatoroka. Je, sadaka unazozitoa hapa zina nguvu gani? Mzee, wewe sikiza nikwambie, enda leo haribu akaunti yako leo uone kile Mungu atafanya. Haribu akaunti yako leo, ulete milioni 5 hapa. Mpatie mzungu hapa, injenge kanisa. Nakwambia siri. Enda toa milioni zako 5, 10, leta hapa. Na uandike watoto wako wote mpaka wale bado hujazaa. Mke wangu anakuanga na madharau sana. Mke wangu ananombanga sadaka mpaka ya mtoto mwenye hajazaa. Mpaka namwangalia, mwambia na ukikufa kabla ya kuzaa, akaambia papa, siwezi kufa mpaka nizae wale watoto nataka na niwalee na nisomeshe. Sadaka ya mtoto hujazaa unatoa jamani. Hujatoa sadaka ya mtoto hata hujafikiria kuingiza kwa tumbo, bado unatoa sadaka yake. Lakini wewe hata yule umezaa hujawahi toa sadaka yake. Nimependa baba moja hapa mkubwa kama mimi, mrefu kama mimi hapa kanisani kwenu. Nimeona anatoa sadaka alafu anaambia watoto twende toa, toa. Watoto toa, toa. Najua watu warefu wanasinda wajifichange. Hata wakienda wapi wanaonekana tu kule katikati ya watu. Toa, toa sadaka. Baba endelea hivyo. Endelea kuwapatia na Jumapili kama unawapeanga 1,000, ongeza fike 5 kila mtoto. Mwezi ukiisha mwaka ujao ongeza fike 10 kila Jumapili. Mtoto 10 10 na mama yake 10 na yako 20 ama 30. Sadaka hiyo ni sadaka hiyo. Unajua tuko katika somo la biashara na uchumi. Sasa tunataka tulinde biashara zetu.
Wamasinga wakifukuzwa, wewe kuna mahali unapelekwa pengine pazuri zaidi. Wani wewe utakaa namna gani? Chochea madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Haleluya. Shida ya Wakristo wa leo ni kujishughulisha sana, ni nani aliyeniroga? Ni nani anayefungia maisha yangu? Hakuna, wewe mwenyewe unaamini kuna watu wanakusuilia, wakati ambapo umebeba kifunguo cha maisha yako. Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo maisha yangu yako mikononi mwako. Sitaangalia nyuma tena, ninaangalia mbele kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, niendelee na mamlaka, nitajirike, niwe na afya na uzima kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri jamani. Naomba nikupatie hadithi moja alafu tuombe na tusome kitabu kingine kimoja. Palikuwa na mzee mmoja hapa Tanzania, katika ile inzi iko mbarani kule baharini, inaitwaje? Inaitwa Zanzibar. Ni wa kanisa moja pale la TNG. Yule mzee mke wake alikuwa ameugua kansa, na baba aliweza kung'ang'ana kabisa mpaka mke wake akafariki na kansa. Alipofariki na kansa, ni kama ndugu zake ndanda zake walikuwa na wivu na mali yale yao, na walitaka tu kuleta ung'ovi kwa mzee. Sikiza hapa kwa makini, ndio uache kusikiliza watu wanasema nini, usikilize Mungu anasema nini. Hebu nisaidie kuambia mwenzako, jizoeze kusikiza Mungu anasema nini. Mwambie tena kwa ujasiri. Mwambie achana na watu. Hebu kwanza, waliomuuza Yusufu Misri walikuwa akina nani? Sema kwa sauti. Waliomuua Yesu walikuwa akina nani? Na wewe nani, ni akina nani watakumaliza? Na mbona unajihusisha na wao sana balaa unajihusisha na mambo yaliyo mbele yako na Mungu? Tabia mbaya itoke hapa kwa damu ya Yesu. Nyinyi ni watoto wa ufalme wa Mungu. Semeni amen. Yule mzee siku ya mazishi jioni walipokuwa wanaongea na wasee na ndugu zake pale na komiti, familia ikabaki ikamwambia, sasa tufikirie mambo ya ndugu yetu yatakuwaje. Ndugu yao alikuwa ameketi pale. Wakasema ndio, na ni kweli, maana mke wake amekufa na ukimwi. Hata ndugu yetu tuwe tunamsikilia na kumwangalia. Ndugu yao akasikiza, akauliza, mmesema nini? Baba mzee, usijali, usijali. Mama amekufa na ukimwi, hiyo ni kawaida ya wanaume hiyo. Jikase kama mwanaume baba, usiogope chochote. Kuanzia pale mzee akapokea ukimwi ukaingia ndani ya mwili wake. Mwili ukaingia baridi, akaanza kutetemeka, akagonjeka. Kwa muda wa wiki mbili mwili ukaanza kuvimba vipele. Yule mzee hali yake ya ugonjwa ikawa mbaya. Akapelekwa hospitali mbalimbali, akaanza kumeza madawa ya ukimwi. Hii ni ushuhuda wa kweli. Mchungaji akawa hamuoni kanisani. Siku moja mchungaji akaamuka akaenda kumtembelea. Akakuta mzee amefinyika, kitambi kilikuwa huku, tumbo imekuwa rula, imesimama, hakuna kitambi tena. Magari pale nje ana wa kumuendesha tena. Maana mzee ana ukimwi wa kupokea kutoka kwa vinywa vya ndugu zake. Pale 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 alikamwambia mchungaji, mimi ndugu zangu walisema naumwa ukimwi, maana mke wangu amekufa na ukimwi. Mchungaji kabla ya kuomba akamwambia, umeenda hospitali? Akasema bado. Twende nikupeleke mimi ukapimwe sasa. Madawa ya kuwapa na kunywa, twende nikupeleke. Mchungaji akamsikilia mkono pole pole, akamuingiza kwa gari lake, wakaenda hospitalini. Mzee akapimwa ukimwi, ikaonekana ana ukimwi. Mzee akasema hapana, nipeleke hospitali nyingine. Akapimwa, ikaonekana mzee ana ukimwi.
Ile furaha iliingia ndani ya yule mzee, alichangamuka, hakuwa amekula chakula. Walitoka pale na mumewe na mchungaji akiwa amepona, wakapita wakala wakanywa. Mzee akarudi nyumbani kwake amepona ukimwi aliyopewa na watu. Kuanzia pale kanisa liliposundiwa, mzee alitokea na ujasiri akirukaruka ya kwamba kumbe watu wanaweza kukua kabla ya wakati wako. Sikiza nikwambie jioni ya leo, usisikize watu wanachokisema kwa ajili yako, sikiza kile Mungu anasema kwa ajili yako, na maisha yako yatafanikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, umekwisha barikiwa, baraka unazo, neema unayo, Mungu unaye, hiyo neema iandamane na wewe. Jamani, niko karibu kuomba na nyinyi. Nasikia tu ndani ya moyo wangu kuna watu wengi walikuwa wamebeba utajiri na maisha mema, lakini walikatishwa tamaa, walivunjwa mioyo, maana walikutana na mto waliokuta wana wa Israeli. Wakamwambia Musa ya kwamba na turudi Misri, kule tulikokula malenge, kule tulikokula maboga, huko ndio tulikula nyama. Lakini Musa akawaambia, sikizeni niwaambie leo, hawa Misri mnawaona hamutarudi kuwaona tena. Tazameni mbele, maana mbele kuna hatima yenu, mbele kuna maisha yenu, kwa jina la Yesu. Na sote tuseme amen. Mjihadharini na wanadamu mnaofanya kazi nao kule nje, mnaofanya biashara nao. Fanya mambo yako kimya kimya, usikuwe mtu wa kuropoka ropoka biashara zako. Siri zako sinyamazie, mambo yako fanya kisiri, Mungu ataonyesha kwa wazi katika jina la Yesu. Usiogope kule nje. Kule nje kuna mabwenyenye wanaokutoa makafara mpaka watoto wao, wanaotoa makafara mpaka mbuzi na ng'ombe. Wewe sadaka yako ni shilingi 10. Inua kiwango chako cha maombi, inua kiwango chako cha imani, mkaribie mtumishi wa Mungu kuliko mbeleni. Kaa karibu na wazee wa kanisa, wahusishe kwa kila jambo lako, ombeni pamoja na wao, ili kanisa, tangu niingie hapa, nimeingia makanisa mengi yenye kujengwa hata na dhahabu, nimeingia makanisa nimehubiri yanayonitupia pesa juu, nimesimama pale yanakurushia pesa zinakuangukia kwa madhabahu, wakishangilia injili ya upenyo. Lakini ukifuata unakuta amani hamuna. Lakini kanisa hili la mchungaji Zekaria na watu wake, nimekuta kanisa lenye afya ya kiroho, kanisa lenye amani ya kiungu, kanisa lenye kumngojea Mungu na utiifu. Mungu ananihakikishia moyoni mwangu, hakuna hata mmoja aliye ndani ya kanisa hili atakayebaki kuwa masikini wala kuteseka. Hakuna atakayebaki kuwa mkia, bali wote Mungu anakuja kuwainua. Dar es Salaam itasikia sauti yenu, Mbezi itasikia sauti yenu, Tanzania itasikia sauti yenu. Hilo ni neno la Mungu. Wanaolipokea walipokea kwa kishindo, kwa sauti ya kusema amen. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kanisa la Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu tusifanye kwa kulegevu. Maandiko husema katika kitabu cha Yeremia 40 mstari wa ngapi? Ya kwamba amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu, anayezuia upanga wake kumwaga damu, hakika amelaaniwa. Fanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia wanadamu wanasema nini, maisha yako yataenda mbali. Kule unafanya kazi, fanya. Wacha nikwambie, swala la uchumi unapolielewa sio jambo la kukusumbua sana, ni jambo tu la kuchukua hatua. Na uchumi hata wale hawaombangi huwa wanabarikiwa. Si ni kweli? Si ni kweli? Baba, ni kweli ama ni uongo? Watu wengi hawaombi na wanabarikiwa. Si ni kweli? Na wanakuwa na hela vizuri hata kuliko wewe. Si ni kweli ama ni uongo jamani? Lakini wewe unaomba sana, haleluya mingi sana, haleluya mingi, lakini madhabahu hayajapokea jasho lako.
Madhabahu yanataka yapokee jasho lako mpaka yasive. Yakisiva yana react, yanaanza kukulipukia kule mbele. Hakuna atakaye kuzuilia. Tanzania ni nchi tajiri ndani ya Afrika. Wakati Magufuli ametawala, tumejionea Tanzania mpaka ulimwengu mzima unatamani kuhamia Tanzania. Ulimwengu mzima unasema Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kenya tulikuwa tunasema kweli, kumbe Tanzania ni nchi tajiri. Ilionekana maskini miaka yao yote. Tukisoma historia katika shule, tulikuwa shuleni tunasoma tunaona Tanzania iko katikati ya zile nchi maskini, lakini tumekuja kujua Tanzania ni kujua walikuwa hawajui, sasa wamejua. Amkeni sasa, kamateni baraka kwa nguvu, kamateni biashara kwa nguvu, kamateni vitu kwa nguvu, kwa damu ya Yesu. Sote tuseme amen. Tena wewe Tanzania, mtu wa Zambia anaishi kwa ajili ya Mtanzania, maana chakula kingi kinakulwa Zambia kinatoka Tanzania. Mtu wa Malawi anakula chakula cha Tanzania. Mimi ni Msunda, nimetembea mataifa 24 ndani ya bara la Afrika. Hapa Malawi kama mtengenezi maji hawakunywi maji, kama mtengenezi soda hawakunywi soda. Wewe pale mpakani uone soda na vyakula vinavyoingizwa Malawi vikitoka Tanzania. Alafu wewe unakufia hapa Mbezi ukisema hakuna kazi. Mpaka umesekea hapo umekaukia, umeanza kutoa wiki wiki. Unakuta yani mama mzee ulizaliwa Mbezi, ukasomea Mbezi, ukaolewa ukaoa Mbezi, umesalia watoto wako Mbezi, umesekea Mbezi, hata kaburi lako liko Mbezi. Tabia mbaya. Amuka na useme nimekataa kwa jina la Yesu. Mimi nilisema siwezi jenga kwa shamba lile, ile shamba la baba yangu likae huko, sitaki. Hilo najenga tu napanda miti. Nataka ninajenga kwingine mbali hata hawajui. Wewe tu unakufia pale pale kwa mama yako. Ile kaburi ya baba yako unataka uwekwe kando na yeye. Tabia mbaya. Inua kizazi chako kwa jina la Yesu. Inua mkono wako sema Bwana Yesu, lazima kizazi changu kibadilike. Nimekataa yale maisha ya baba. Nimekataa yale maisha ya mama. Nimekataa maisha ya bibi. Nimekataa maisha ya babu. Nataka kizazi changu. Kizazi changu. Kizazi changu. Kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Nilikuwa naongea na mtu jana nikimwambia wewe unapenda kwenda Amerika sasa enda ukatafute visa ya Marekani. Sasa hivi wanapeana bure. Kule wamekufa, Amerika wamekufa mamilioni. Wacha hapa hata Afrika. Pale kwetu Kenya wamekufa watu kama 4,000 hivi, 5 hivi ya corona. Amerika walikuwa wanakufa milioni 1 kwa siku. Sasa najua sasa hivi watachukua Waafrika wote wamesie kwao. Enda ubatize kama unapenda kwenda Amerika, kabla siku ziishe ukuyo niombe linki nikupee kesho uende ukaapply. Watakusukua kwa haraka sana uende ukaishi huko hata wewe. Lakini huo unakumbuka kutumia mzungu Zakaria na wasee wa kanisa fungu la 10 nzuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako toka mahali uliko enda kiwango kingine. Mwambie inua uwezo wako wa kufikiria. Hata Ibrahimu alitolewa katikati ya watu wao. Nisomee mistari miwili pale tuombe. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 10 mstari wa 16 na 17, alafu some 36. Nataka tusikie kitu pale alafu tuombe. Soma.
Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Basi iweni na busara kama nyoka,
Iweni na busara kama nyoka,
na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Soma mstari wa 36.
36, Biblia inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Asante. Maandiko yamesema kwamba nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Pale mwisho akasema tena, jihadharini na wanadamu.
Sijasoma Biblia mahali popote ikajiambia jihadhari na shetani. Shetani ana uwezo kwa damu ya Yesu, lakini wanadamu wana uwezo wa kusababisha maisha yako yabaki sehemu moja na yasiendelee. Wanadamu ni wabaya, wana uwezo wa kukuzuia. Ndio sababu walimzuilia ndugu yao Yusufu, wakamtupa ndani ya pipa, ndani ya shimo lenye takataka. Baadaye wakamtoa na wakamuuza Misri. Yusufu alienda mpaka gerezani, mwisho wake akawa waziri mkuu wa Misri. Wanadamu unaoishi na wao, jihadhari nao. Ishi nao, lakini jihadhari nao. Yesu ametoa onyo kali, jihadharini na wanadamu. Wana uwezo mkubwa sana. Maisha yako yote na kuzuiliwa kwako ni wanadamu unaoishi na wao. Maana wewe vitu vyako vyote unawaambia, wanavisuilia kwa moyo, wanazuia maisha yako ya kibiashara yasiendelee. Hata pale kazi yako iliharibika, kuna mwanadamu alihusika. Hata pale ndoa yako iliharibika, kuna mwanadamu alihusika. Mama yangu hakuishi kwa amani, aliishi kupigwa na baba sana, sababu ya rafiki moja ninayemjua, alikuwa rafiki ya baba yangu. Rafiki ya baba yangu aliishi kuja kwetu nyumbani mchana, wanashinda pale kuongea na mama. Ikifika jioni, baba akija, wanaenda kule madukani kwa mahoteli kuongea. Baba akirudi nyumbani, anampiga mama mpaka mbele ya rafiki yake. Wala rafiki yake hakuwa na usemi wa kumwambia yule baba yangu acha kupiga mama. Mpaka siku moja baba alipiga mama na akamuua, na mama akasikwa siku ile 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 kwa sababu ya mwanadamu. Sikiza nikwambie, usimwamini rafiki, usimwamini yeyote yule, muamini Mungu kwa siri zako zote, na maisha yako yatafanikiwa vikubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Ya pili, Yesu akasema maadui za mtu ni wale wa nyumbani kwake mwenyewe. Kama maisha yako bado hayapenya, enda mbali nao, jifiche, fanya kazi kwa bidii. Utakapotokea kwao, utatokea ukiwa na kitu na familia yenu itakuheshimu. Jifiche, fanya biashara zako kwa siri, maisha yako yatafanikiwa, lakini usiache kuchochea madhabahu yako. Mungu wa mbingu na nchi atakufanikisha. Maadui zako ni wanaokujua. Kuwa mwangalifu unapoomba, jua unachokiombea, ili Mungu asababishe mlipuko wa maisha yaliyo bora katika njia zako zote. Na kanisa la Mungu lote kwa sauti liseme amen. Yesu yuko hapa leo kumuinua maisha ya mtu. Tusimame na miguu yetu. Tusimame na miguu yetu. Hata kama huwezi ukasimama sasa, simama. Niliposimama hapa mara ya kwanza niliwaambia kwamba tumeimba sana na ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa Eliya. Imefika wakati Mungu wa Zekaria na ijulikane ya kwamba upo. Mungu wa kanisa hili na ijulikane ya kwamba upo. Kuna mchungaji mmoja alijenga kanisa likawa tu nzuri kama hili, na akaritaya kimawazo, akasema sasa mimi nimekamilisha yangu, watakao kuja baadaye watakuja kuendeleza. Nabii mmoja wa Mungu akaenda akamwambia, mbona umewekea Mungu limitation, mipaka? Mbona unatupa maono yako kwa watu wengine wakati Mungu anatamani ujenge kanisa kubwa kuliko hili? Yule mhubiri alirudi tena kukanusha maneno yake. Leo amejenga kanisa linalobeba watu zaidi ya 30,000. Usitupe maono yako kwa mtoto. Kamata maono yako. Hata ukiwa na miaka 90 kama Ibrahimu 100, utayatimiza kwa jina la Yesu. Sema amen.
Sema amen. Sasa wewe kijana wa miaka 35 unakufa matumaini jamani. Si ni aibu? Kijana wa miaka 40 unakufa, si ni aibu kubwa sana? Wewe angalia Ibrahimu akiwa na miaka 100 na Sara akiwa kaseka miaka 90. Hebu angalia Ibrahimu akiambiwa atapata mtoto kwa kale kama mama, na labda walikuwa wameshatengana kwa kitanda. Alafu wewe miaka tabia mbaya, au utakufa matumaini. Na kama yamekufa leo tunayaamusa tena kwa jina la Yesu. Waliokufa matumaini yanaamuka leo. Tunasema wazee wa kanisa leo matumaini yao yanaamuka upya. Hayatakufa. Nimesema hayatakufa. Yaani wewe uko na miaka 40 hata sitaolewa nimezeeka. Ni wapi umezeeka? Tuondoe saa hii uwe mkijana tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie wacha kukufa matumaini. Mwangalie uso wake uone mpaka umeanza kung'aa. Mwambie usipoteze matumaini. Mwambie tena kwa ujasiri. Hata nimezeeka. Umezeeka wapi? Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na anaanza kupata mtoto. Na akazaa kimwanaume kinaitwa Isaka. Akiwa na miaka ngapi? Miaka 100 kimwanaume kikazaliwa. Wewe fanya mahesabu. Nilikuwa naangalia kuka yangu, babu yangu na bibi yangu. Bibi yangu amekufa njuchi akiwa na miaka 101 na miaka 106. Babu yangu angali hai, ako na zaidi ya miaka 110 na kitu pale. Sasa nilikuwa naona wanakaa pamoja, wanapendana. Wanakula, mmoja anapea mwingine, mwingine anapea mwingine. Wewe uko na miaka 60, mwingine 50, mmetengana kitandani, tabia mbaya. Kuanzia leo nyinyi ni watoto ndani ya Yesu. Semeni amen. Alafu wewe uko na miaka 30 hapo unasema nimezeeka. Umezeeka wapi leo? Roho Mtakatifu aingie ndani akate mahali kumezeeka, uwe kijana tena upya kwa jina la Yesu. Acha Bwana wewe. Acha Bwana. Hakuna kuzeeka hapa. Ndani ya Yesu, Pastor Bishop Zakaria, hatutazeeka. Hata ukiwa na miaka 100 utasimama hapo, mikono unainua, watu wanaanguka chini. Watu wanaanguka chini, Roho Mtakatifu akitembea mama. Kwa jina la Yesu, mtu aseme amen. Mimi sizeeki, na siku ya kufa kwangu nitakufa nikiwa na miaka 120, na nitakufa nimelala kama askari jeshi. Mwambie mwenzako barikia maisha yako. Mwangalie kwa ukali, mwambie barikia maisha yako. Acha kujilaani kwa jina la Yesu. Hata kama unafanya kazi uko karibu kuritaya, yaani wewe unakuta wasee wengine hapo wako kwa kazi ya serikali na wamama. Sasa hii ndio wameanza kukimbizana na maisha, ati niko karibu kuritaya, nitengeneze maisha. Unaritaya wapi wewe bwana? Unaritaya na siku ya kuritaya kweli, wanaporitaya anaritaya kiakili. Mpaka anasikia kama mkojo anaanza kutembea nako na ako na miaka 56. Na ako na miaka 60, ameritaya mpaka hapa anaanza kuzeeka na hajazeeka bado. Maana akili yake imeshamwambia hatutaritaya, hata tukiritaya tutaendelea na maisha yetu na makampuni yetu na maisha ya kuendelea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Funga macho yako, weka mikono juu. Kila mmoja weka mikono juu. Hapa kuna Mungu leo anayebadilisha maisha yako ya uchumi. Kwanza anabadilisha akili yako iende viwango vingine. Akili yako itoke mahali iliko iende kiwango kingine. Funga macho yako kila mmoja. Tafakari ni wapi unasikia umefika mwisho. Tafakari ni jambo gani umejaribu miaka mingi haliendelei. Uchumi wako kila mara ni kuanguka tu. Kuanguka tu. Ukianza biashara kanaanguka. Ukiajiriwa unafutwa kazi. Mambo yako hayaendi. Leo tunaombea uweza. Leo mapepo hapa hakuna. Tunaombea uweza. Leo mviko uweza kama wanafunzi wa Yesu. Uweza wa kiuchumi. Na Jumapili ya leo iandikwe katika kumbukumbu. Uweza wa kiuchumi. Kama ni baba yako hakufanikiwa, wewe utafanikiwa. Kama ni mama hakufanikiwa, utafanikiwa. Kama mababu hawakufanikiwa, utafanikiwa wewe. Tengeneza mawazo yako sasa na Mungu vizuri katika jina la Yesu. Wewe bado ni mchanga, unaenda mbali. Ili kanisa litakuwa watu wa Kingdom Financier. Mtakuwa watu wa kufadhili kazi ya Mungu. Kama leo uwape na kiapo kwa moyo wako, mimi naweka nadhiri na Mungu, nitafanya hiki kwa kanisa hili, kwa jengo hili likamilike kwa haraka. Isikuwe ni wimbo wa kila Jumapili kwa matangazo. Hayo matangazo muyafute, muende section nyingine kwa jina la Yesu. Kanisa iseme amen.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno lako. Ulikuwa rafiki ya Ibrahimu, ulibariki Ibrahimu, ukampatia fedha, ukampa ng'ombe, ukampa mbuzi na kondoo na mashamba, ukampa uwezo, ukampa wafanyikazi wa kike na wa kiume, ukampa uzao ambao ni sisi leo. Ukatuambia atakayebariki Ibrahimu atabarikiwa, atakaye laani Ibrahimu atalaaniwa. Ukabariki Isaka, ukathibitisha baraka zote za Ibrahimu kwa Yakobo, ukabadilisha Yakobo, ukampa watoto 12 wakawa uzao wa dunia. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli. Mimi mwenyewe na kinywa changu nimejilaani sana, nikisema siwezi. Nimejifungia mambo makubwa, nimejifungia baraka zangu, nimejifungia maisha yangu kwa kinywa changu mimi mwenyewe. Bwana nisamehe. Nasikia Roho Mtakatifu ananihimiza kila mtu mahali aliko apige makoti. Kuna neema, kuna wingu linasuka. Oh my God, my King, my Savior, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.